Nogesh. Nasibu. Ah, Mondi una visa wewe. Wewe unamweza Kiba? Nataka niambia show moja babu kubwa ni huku Mondi huku Kiba. Kati ya Harmonize. Mimi nina hela wewe. Mademu wote wa mjini wa kwangu. Mwanamke mzuri yote nikimtaka apindue. Yaani mimi mwenyewe tu niseme sitaki. Mimi ndo niseme simtaki huyu. Nani? Nikutumia shilingi ngapi? Ngoja Mondi, unajua Mondi wewe? Ngoja kwanza, ngoja. Jana unajua jana nimekupiga pombe wewe, nataka nimtumie sasa hivi Kingi hapa Kiba nimtumie naye hiyo dola yake anataka. Harmonize simtumii. Jana nimwambia aje na Kajala kashindwa, simtumii. Ngoja kwanza, subiri. Anasumbua. Shikamoo. Babu, shikamoo. Mzee nakuamkia shikamoo.
Wewe bwana, wewe vipi bwana? Kwani lazima? Kwani kumlazimisha mtu kuamkia lazima? Fanya shughuli zako.
Sisi si majirani bwana, lazima tukitu jirani yake.
Jirani gani wewe? Nenda huko bwana, fanya kazi zako bwana.
Eh?
Nenda, una utoto gani unanilazimisha mtu niamkie? Jiamkie mwenyewe.
Nakuamkia mara ya mwisho lakini shikamoo tena.
Wewe bwana, wewe vipi wewe?
Okay.
Umetumwi?
Basi basi.
Umetumwi?
Basi basi.
Acha mambo hayo bwana.
Basi.
Nani mzee?
Sije tukaonekana tunakuvunjia heshima lakini.
Lazimisha.
Shikamoo lakini. Mzee shikamoo.
Eh bwana, sipendi bwana. Bwana mdogo, tuheshimiane bwana.
Okay. Okay, sorry, sorry. Mimi wakishua ndio maana nakwambia sitaki unichukue swali swali unajua.
Sio gani bwana? Tuheshimiane, tuheshimiane. Unamwamkia mtu atako. Unamwamkia. Sitako na namkia nini? Hajifanye eti mtoto eti namkia shikamo shikamo. Miguu mirefu kama mbuni. Miguu mirefu kama kongoni. Eti namkia shikamo. Mimi mtabiri. Nimekaa yani macho kama mimi sijaenda makumbusho, fahamu zangu zimekaa makumbusho. Chombo cha kupima DNA ya mifupa, ule ugoko nilioona ule, yule sio mtoto. Umri nambo. Miguu mirefu ile kama mbuni. Nimeipima katika saikolojia yule mtu mzima mwenzangu. Hajidekeza kwangu mimi, eti ajidekeze kwangu. Watu kachoni eti sijui nini, anapiga hela, anapiga simu kubwa. Diamond, anaongea naye kweli sijui. Zuu! Njoo mke wangu. Njoo mke wangu naye kupendo. Kuacha huko ndani na ukaingia huko sina amani. Njoo kwanza.
Mume wangu unaongea, yaani toka niko ndani nakusikia tu wewe makelele. Niambie baba. Niambie mume wangu.
Zo.
Niambie.
Ujue mimi nimekutoa kijijini. Nimekutoa Dundangulu. Sawa?
Sawa.
Usi exchange maisha.
Kwa nini lakini unaongea hivyo?
Naona kama kuna dalili za kunifanya mimi backbencher au amtackling. Si kweli. Nasikiza eh?
Nakusikia vizuri na nakuelewa.
Naomba uniheshimu na unisamino.
Mbona kuheshimu mume wangu, wasiwasi wako tu.
Eh?
Mimi nimezaliwa kwa ajili yako. Maneno hayo yote yanatokea wapi tena? Mbona
Ndi imani nakuwa mkali, sipendi hizi burudani zipotee. Wengine wanaimba imba eti wewe sijui hamna mke wa kwako peke yako, Kama unataka wa peke yako kachongeshe wa udongo. Udongo?
Ondoa wasiwasi bana, mimi ni wako. Wewe usisikize maneno yake. Ndio maana muda wote niko ndani nasikia tu kelele huko nje.
Sasa sikizi Zuu. Wewe ndio utanifanya mimi nirudi kijijini. Nikiona mipango ya nimefeli kazini kule, kazi inasumbua sumbua kidogo, naona kama adabu inanishushio. Mimi nitarudo. Umeona?
Hamna bana, na wala hutaweza kurudi kijijini. Urudi kwa nini sasa?
Huyu kijana aliyoingia ndani mweupe huyu sasa imeingia huyu toto mgeni huyu. Anajifanya mtoto. Ananiharibu sana timing zangu za maisha.
Nani? Huyu Selengo.
Unamjua jina?
Namjua lakini mume wangu.
Kakwambia nani jina hilo?
Hamna, sinasikia vijana wengine huko ndani wanamuita.
Yaani sipendi kusikio. Habari za Selengo sitako kusikio.
Sawa mume wangu, lakini mume wangu wewe wasiwasi wako tu na hivi wako.
Umenielewa? Mimi si hivyo.
Hivi subiri kwanza.
Wasiwasi ndiye kilo.
Sawa, subiri hapo hapo. Hivi kwa nini wote hao usiwawekee wasiwasi uje umwekee wasiwasi yeye? Kwa nini?
Mbona umechangamka katika kumtetea?
Amna mume wangu, wewe kuwa na amani bana.
Usinibipu bipu utaniua. Kuna siku utaniua. Nitazimika kama saa.
Amna bana, mimi nakupenda peke yako na nahisi umezaliwa kwa ajili yangu.
Ndio maana mimi sitaki uondoke. Huyu anajibebisha, anajifanya mtoto, anavaa kipenzi kidogo kidogo, anapita hapa anamkia mimi. Yule mkubwa.
Sawa, lakini mume wangu wewe umzoei tu. Si ndio mavazi yake toka ameingia humu ndani jamani.
Mke wangu, hakuna mabega pale. Hakuna mabego. Asijifanye mtoto yule. Sawa?
Sawa.
Tulia, mimi niko na wewe na wengine waje. Kwanza mimi najuta sijui kwa nani dalali gani kamleta huyu.
Mimi nataka kuambia mume wangu, mimi sijui si aliletwa na yule mkaa mmoja mngoni wa mwenzako wa kule mbele kule.
Dalali gani kamleta huyu?
Au mjui na wewe?
Sipendi wewe naye karibu. Stay away
Okay, sawa, mimi nimekuelewa mume wangu.
from him.
Yaani kuwa na amani kabisa mume wangu, uko peke yako na mimi nipo kwa ajili yako. Sawa?
Nimebadilisha shift sasa hivi mke wangu, shift. Sasa hivi shift. Na nimebadilisha, nataka niingie mchana.
Sawa.
Ya usiku siwezi.
Ndio vizuri nipate muda mrefu wa kuwa na wewe mume wangu. Nakupenda.
Zuna, mimi nakupenda pia Zuna.
Sasa mwanangu, tuende ndani bana.
Twende ndani Zuna bwana. Huyu mwacha hangaike na mawazo. Mimi sasa hivi twende kwanza, nataka sasa hivi.
Twende, achana naye basi, mawazo mume wangu.
Sasa hivi nataka.
Yaani huyu ndio apumzike.
Anajibaraguza, anajifanya mtoto, mimi namuona mimi nimegonga. Anajifanya mjanja sana, anajifanya nini? Hana lolote bwege yule mwizi. Tapeli mwa mapenzi.
Basi njoo ndani mume wangu nikapumzike.
Anakuja Zuu, nakuja. Nakuja. Kwanza kwa sera zangu sasa hivi nataka. Aka.
Wewe ingia ndani.
Niko nyumbani, niko bwana. Si leo niko bwana. Sijajisikii kwenda kazini leo. Subiri kidogo, subiri nitakupigia, subiri nitakupigia.
Usimtekenye bwana, mtekenye. Mtekenye bwana. Usishike hapo, usishike hapo. Usishike. Usishike hapo.
Njoo huku basi. Panda kwa hapa, panda. Panda kwa juu hapa.
Mungu huyu. Huyu malaya.
Unajua mimi nakupenda sana kuliko wanawake wote.
Jinga. Kapata demu leo yani leo.
Mimi nakupenda sana unajua. Mimi nitakuoa, kuoa wewe.
Hamna kitu.
So, unajua wewe ndio wa kwanza kuingiza. Ingiza hapa ndani.
Malaya sana huyu.
Afu wewe mtoto mzuri, afu mkali, mtamu.
Nasema eti Yesu mwanaume sio riziki, kumbe ni anamsifia mtoto mkali huyu. Yaani huyu sijui.
Afu najua mimi napendwa hadi na wanawake za watu.
Ah, kumbe anatudharau. Wewe anatudharau yule, anatudharau, wetulie. Ngoja nitamlopokea baba, nitashindwa kuvumilia.
Afu mimi unajua wewe ndo wa kwanza.
We muongo.